Ona mapenzi konyo, mi nimeinua mikono, yani kona kwa yangu macho, uwaso wangu tena da. Hey, mapenzi konyo konyo, mi nimeinua mikono, na kuonaga kwa yangu macho, uwaso wangu tena. Haya, navuta shuka na asubuhi pamekucha, nikitazama mbele sikuoni, wewe wapi ma ukiniacha nitakufa tena pia nitajuta, basi usinitupe maidali, mina sitapagawa.
Haya baba, wapi tena?
Naenda kwa rafiki yangu.
Kufanya nini?
Kumbuka mke wangu mimi sina kazi. Kwa naenda kwa Jose, nasema mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Kwa naenda kutafuta kazi.
Baba, usitake univuruge. Sijui unanielewa. Kwa rafiki gani? Na unapoenda ulale huko huko, na kama utanikuta hapa ndani muonege vile. Mwanaume mzima unasubiri mimi ndo nikatafute kazi. Una kazi wewe hapa? Eh? Mwanamke nitoke usiku nikahangaike nirudi asubuhi. Sasa hivi unaenda kufanya kazi. Kazi gani unaenda kutafuta wewe kwa rafiki yako? Ovyo mitego yake ile. Una haya.
Sio mapenzi tu, mimi kwangu kanifunza hadi maisha. Mwanzo wa penzi letu nilituma majina matatu guys, pamoja na picha. Baada ya hapo tu nida ya mapenzi ikathibitisha. Sasa naona kwake siwezi toka mimi kuishi tabasamu lake sasa ise kisura chake ise jamani, huyu kifua chake ise ai pozi zake.
Hodi.
Yangu niingie basi.
Hodi.
Karibu.
Ah, Jose. Ah, vipi mwanangu?
Vipi mwanangu Mudi?
Shem. Habari.
Nzuri sana.
Naona mko mnafua, mko kwenye udogo.
Unajua niko na mama mtu, yani sitaki kumwacha mwenyewe hata
Ah, nawaona wanangu, nawaona.
nampenda sana.
I see. Sasa bro, nimekutembelea, sijakupigia simu wala nini. Nikasema tu nitakukuta. Kwa hiyo ni Shem, naomba nikuibie. Tunakaa tu pale mara moja tuna mazungumzo haya. Ndio.
Mimi nitamwaga vizuri mama mtu atanipa ruhusa nitakuja.
Ah, najua shemeji hana noma. Ah, mwanangu nakusubiri huku nje.
Ah, poa poa.
Ah, poa Shem.
Maki hata simu hajanipigia tu kaja moja kwa moja kwangu. Itakuwa kuna shida kubwa, ngoja akamsikiliza.
Ah, mume wangu. Unajua tena huku Dar es Salaam mvua masaa 12. Toka wiki hatujabadilisha nguo. Yaani kila siku ni nguo hizo hizo. Kubadilisha hamna. Sasa tulisema leo kijua hiki tufuefue mpenzi wangu, wewe unaniacha.
Hamna, sio nakuacha, naenda kumsikiliza kama dakika 5 tunaenda kumsikiliza na narudi. Si unajua mwenyewe ninavyokupenda.
Sasa naona kwake siwezi toka mimi kuishi tabasamu lake sasa ise kisura chake ise jamani, huyu kifua chake ise ai pozi zake ise.
Nikushirikishe kwenye hili. Kama utapata kazi nishukuru.
Kazi ndugu yangu, lakini mimi tupo pamoja. Siwezi mimi nikakuacha unateseka au unapitia mateso. Unajua mimi tumetoka mbali sana.
Sana ndugu yangu. Ujue kwamba nimekuja bila taarifa, nimetoka Kimara mpaka Mbezi kwa mguu.
Pole sana ndugu yangu. Ila na kidogo naweza nikakupa, naweza nikakusaidia. Nadhani hiki hapa sijui kitakusogeza kidogo, maana mwenyewe hapa sielewi.
Mungu hapo umeokoa. Kwa sababu mimi mwenyewe nimetembea kutoka Kimara mpaka Mbezi na bila hata kukupa taarifa, yani nimefika tu kama mzuka. Yani hapa napanda kibajaji hapo nafika Kimara chao.
Sawa, kwa sababu nimepita pale na mke wangu naye ni mwaga, anaenda dakika kadhaa, niende nikamsaidie kazi. Unajua ninavyompenda na yeye ananipenda, kazi haiwezi kufanya peke yake.
Kweli mwanangu, pale umepata mke, kweli mke mwema anatoka kwa Bwana, pale umepata mwanamke.
Naye kwa maneno hata yeye mwenyewe anasema aisee.
Yangu unizingatie tu mwanangu, kama utapata kazi ndugu yangu.
Kumpenda nampenda kweli, lakini mwenzangu ndo hivyo anafula. Nampa pesa na penzi, namnogesha kweli,
Mbona shindwa kuelewana, ila nampenda sana, ujue roho yangu naichoma, kutotokana na mapenzi amepungua mama, umepata nimechelewana, ila nampenda sana, roho yangu naichoma, kutotokana na mapenzi amepungua mama, umepata mwingine bwana, nalia mimi kwa machungu, sometimes naomba Mungu aliumba wanadamu na ulimwengu, aniangazia Mola lawama kunitukana, ila unanidhalilisha sana.
Hey. Baba yangu nyumba gani? Wewe. Nyumba gani? Kama nyumba ndio hapa tumekaa. Mimi nakupa nyumba gani? Eh?
Wewe
Nisikilize kitu gani wewe?
siku nyingi hatujafanya.
Hatujafanya nini? Kama wewe dada kufanya, mbona kipindi kile kufanya vizuri mpaka ikaingia? Ukumbuke bu. Eh? Kata ndio vyombo kitu gani? Mara bui umekakaa. Chuma hiyo. Sasa hivi unaweza kubembeleza unaweza kama hapa mke wangu. Mke wangu. Mke wangu vipi? Nikuelewe kitu gani babu? Nikuchanganya.
Wewe ni mke wangu bwana. Usifanyane hivyo. Unachonifanyia sio sawa.
Ungekuwa unajitambua kama wewe ni mwanaume, wanaume kamili unakuja hapa kwangu. Hata kama mwanzo hapa tunachangia vikodi, ndio umenioa, lakini tambua kwangu. Mimi ndio mtandao kitu mpaka sasa. Mbona uko tena kwangu? Lala hapo labda watu watapata kazi Ikulu. Changanye. Nenda.
Sio hivyo mke wangu.
Umeoga?
Hayo yote yanatoka wapi? Mimi nakupa kwingine, wewe unaniambia kwingine.
Ndio koko la unasikia jasho lenye kali kama mimi. Lala huko. Mke wangu, mke wangu. Na tofali sio nyumba. Upate nyumba wala tofali. Hadi kula utapambana na utasema mahindi kwa tochi.
nampenda kweli, lakini mwenzangu ndo hivyo anafula.
Tena kwa mtu. La sivyo utapaka mahindi la.
Nampa pesa na penzi, namnogesha kweli, anang'una bala, wanangu kama shida. Huenda kesho tukapata tukajenga furaha, si kwetu kawaida. Hata nkirudi nyumbani watoto wamelala njaa, mwanangu so barida.
Haya vipi bwana wewe? Haya vipi? Uko utokako?
Yaani nimekuletea habari buri buri.
Hapa mna habari za buri buri, hamna za buri buri. Sio unanielewa? Sio unanipata? Mwenye njaa kalia kimvulini kwa sababu katumia juani. Umetoka kutumia kwa huyo Jose kwake kimvulini utalia juani. Baba hapa chakula hakuna. Sio unanielewa? Chakula hakuna.
Mke wangu.
Nisikilize. Nilivyorudi nimekuta ndani shilingi 1000 hizo. 3,000. Nishapiga hesabu. Mkono mmoja kuweka kucha 3,000. Inabaki 2,000 hapo ni kidagaa na kinyanya chuku chuku, unga ndani upo. Nitapika kinachonitosha mimi. Sio unanielewa?
Asante. Oya, ni aje? Ah. Nilikuwa nataka chai mama.
Usiye, sikiliza mteja anataka chai. Karibu.
Asante, naomba chai na mihogo miwili.
Chai na mihogo.
Eh.
Karibu.
Asante.
Wakati haya bwana wewe. Kuja kunywa hapa ndo maana yake nini? Wanataka kuniaibisha mtaani. Wanataka kuniadhirisha mwanamke mimi. Eh? Jua hili la saa 7 wewe kunywa chai. Unataka kuonekana mimi sipiki, si ndio?
Mke wangu, nilivyotoka nyumbani uliniambia hivi.
Hey, shida sio kukwambia.
Uliniambia?
Bwana huyu bwana wa hovyo. Eti umeoa wewe. Sinaongea na wewe. Icheni unakuja jeuri. Nakuuliza icheni unakuja jeuri. Bei gani chai? Sinaongea na wewe.
Kumpenda nampenda kweli, lakini mwenzangu ndo hivyo ana furaha. Nampa pesa na penzi na mnoge una bala, wanangu kama shida.
Na
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea.
Ashura. Nguo zangu ziko wapi?
wewe mwanangu anataka kunipanda kichwani. Ulinikabidhi? Mimi nawe tuna makubaliano ya kulinda nguo humu ndani. Eh?
Acha bwana.
Niache nini? Hiyo safari yako sitisha. Hizo nguo nazitaka zipo huko kwenye maji. Nishaziloweka muda tu. Alafu sikia nikwambie, mtoto wako anataka unipepee, mshike nipepee. Nyewe huyu mwanaume. Hivyo hivyo unavyonifanyia unaona sawa.
Mimi nataka niende kazini.
Mnaenda huko kazi gani? Una kazi kazini ukafanya kazi.
Usilie.
Ungejua kutafuta kazi ungekubali kunioa ukaja kukaa kwangu. Unajua kufanya kazi wewe.
Ukilia wewe mtoto atalia na yeye tumboni. Kwa usilie.
Atalia amekwambia analia huyu anaweza kulia huko tumboni.
Usilie mama, usilie. Mimi nitakuletea zawadi eh?
Niache huko. Sasa ndo nakuuzadi gani? Rudi ulale pale.
Nitakuletea zawadi mama.
Vigumegume. Hilo shindikana mtume mengi.
Kuna kizawadi nimekuletea, sijui kama utakapenda, maana ni kadogo.
Taramani umekuja wewe mpenzi kunitoa kizani, masongi masongi songi kwenye majani, fujo za kitandani, mwengine sitamani ma waga ni hatari hatari, mi akinishika, nimetoka safari ndefu ila kwake nimefika, mtoto wa Kiafrika Anita Anifaratifa au nimwite sinyori.
Tatu guys, pamoja na picha. Baada ya hapo tu nida ya mapenzi. Sasa naona kwake siwezi toka.
Yaani kama umecheza kweli nasikia joto sana.
Nimekwisha. Tabasamu lake sasa ise. Kisura chake ise. Jamani huyu kifua chake ise. Ai, pozi zake ise.
Ah, sister vipi hapo?
Fresh.
Mbona kinyonge sasa kama hivi?
Nilikuwa nakutizama unapotokea kule ndio maana nikaweka pause.
Sasa ulizani mimi sijakuona ndugu yangu. Hebu niambie ndugu yangu, mbona kinyonge kama hivi? Maisha mengine
Maisha ndio yako.
mimi sipendi bwana sister yangu kwa kinyonge kama hivyo. Ah, nielekeze mchawi nini hapo yenyewe?
Hapa mchawi kila kitu analoga kote kote.
Mbona unanichanganya sister? Unajua unanichanganya yani, unanichanganya ninavyosema unanichanganya, unajua mimi sielewi kwanza.
Hapo kwenye
Hebu ngoja kwanza niteke fegi kwanza hapa. Afu ni vitu vinaeleweka. Unajua mimi nawe hatujaonana kitambo sister, nakutana nawe unaanza kuongea ongea hivyo. Hebu niambie vitu vizuri. Ukui tu sister yangu.
kachukua sigara uje tuongee.
Vipi kwa wewe mnielekeze tu. Shida nini sister?
Hapa shida iliyopo bwana. Yule bwana hana chochote anachotoa. Mingo zangu zile zile za kipindi kile. Toka usiku hadi asubuhi. Hapo mimi nakwambia hali sielewi. Hali tete. Sijala wala nini.
Sister
Na hichi kitu bwana chake nilichobeba ndo kabisa kinaniuma.
kitu gani sister, mbona unanichanganya? Kitu gani?
Wewe
Umebeba nini sister?
mimi mjamzito. Oh, mwezi sasa.
Mbona unanichanganya sister? Joto sio joto, baridi sio baridi. Unanivuruga sister yangu. Shida nini? Yaani mwanaume unakaa naye tena, yani unamlea afu tena unakubali tena umezingua sister.
Ndio.
Teknolojia gani unatumia? Unafelisha sema, mbona kama hivyo sasa? Yani hapo naona form for mixer miusho. Unalisolve vipi sasa hili swala?
Ndio sielewi. Hapo kwenye kula sijala.
Ndio wewe tu au watu wengine wanaelewa?
Wanajua.
Yaani mwanamke una kidembe hapo atakula ujala, mbona unanichanganya? Unanichanganya sister, hii kesi hatuwezi kuisolve, hii kesi ya Mwenyezi Mungu hii. Unapotoa sasa ujauzito. Wewe ishi naye maisha ya kweli, maisha ya njaa mimi usije ukaniambia sister yangu, mimi sielewi, mimi na dosi hapa kidogo.
Sitoi maisha njaa.
Unaona nimesikia banka, hela ya bosi. Mimi nakupenda lakini zingatia bwana. Zingatia, mimi siwezi kususpend na wewe na bahati yako bwana. Fanya hivyo. Nguo naye yani mtu mpya kabisa huyo pale yani asindwe.
Mimi nimeshindwa kuvumilia, nimeshindwa kabisa kabisa, yani nimeshindwa.
Sasa inabidi hapo tuite kikao kifanyike ili tujue uvumbuzi ni nini, au unasemaje?
Kitu kikao naona navyo havina maana kwangu.
Kwa hiyo nyie ndio wameamua huko kunitumia raia. Maana najua raia wana hasira kali. Lakini hasira yako wewe ndugu yangu sijakuelewa. Sasa nisikilize wifi yangu. Tena nisikilize kwa makini. Sijui unanielewa. Shida sio kumwaibisha.
Wewe umeshinda kutoka kutulia usuli wako mje muongee ndani, uenda kumpayukia mgawani ndio nini? Na mimi sijapenda. Haya nihusu lakini sijapenda. Nakwambia hivi, irekebishe tabia yako.
Nijirekebishe. Hebu rudi hapa.
Ndio nakuamini. Jose kama Jose, mtoto wa Ibrahimu, mimi niko tayari. Tutaita kikao, tutakaa, tutaona huyu mwanamke atabadilika kweli.
Ila nikwambie kitu, kita watu wazima kama pale kuna uliniambia kuna sehemu ulimwagiwa na nili chai, si ndio? Ulikutwa. Kuna mama pale mwenye heshima zake yule mtu wa
Mwanangu ni pale, huyo kwa huyo mama kuku. Ndio hapo nimemjua mimi chai.
ndio sawa sawa.
Maana unaona haraka. Sikia nikwambie. Kama mlikuwa mnataka kaka yenu asidhalilike kwangu mimi, asidhalilike kaka yenu. Kipindi mnanioa mngempangia chumba, mngemtafutia kazi, asingekuja kukaa kwangu. Anakaa kwangu. Kazi yana mnategemea kitu gani? Na ninakwambia sasa, kamwambia kabisa abebe vilago vyake aondoke. Imefikia stage mpaka unanifuata mie na anabeba vilago vyake bebe chiki tumbo aondoke nacho. Msinichanganye. Sasa
Hayo mambo yenu. Mimi nimekuja kukwambia hiko tu, usipende unapomwambisha kakaangu mtaani. Wewe unaongea hapo, mimi nakwambia kitu kimoja. Kakaangu sipendi maisha mtaani. Kama mtagombana, msubiriane ndani uongee. Sio kwenda kumwaibisha kakaangu mtaani. Mpaka kwenye migahawa ndo nini?
hii nayo ya leo kali. Usinitie kichefuchefu miwaendeje.
Mara nataka wewe unaona, unajua. Mara nataka niende kazini, mara nataka niende nguo. Nashindwa. Alafu nikibaki nyumbani ananiambia njaa, yaani nashindwa nifanyaje mke wangu. Kwa hiyo nilikuwa naombeni, nimewaita nyinyi wazee wangu ambao mko Dar es Salaam. Umwambie mke wangu labda nyinyi atasikiliza.
Binti, wewe bado ni kijana na huyu mwanangu naye kijana, wote mtapata vidanganyishi vingi. Ndio huko mtaanza kutoka nje, huyu amepata kibwana chake, huyu kapata kibinti, wakati ana binti ndani, kwa sababu ya kuuziana. Baadaye ndo analeta matatizo nyumbani, huyo kaleta radi yake, huyu radi yake, wote tunawakosa. Unajua maana ya radi? Maana ya radi hapo sasa, mtu kaleta gonjwa lake, gonjwa lako, mkaja mkaunganisha pamoja, mnaanza kutafutana mchawi nani. Kwa hiyo mkae, dunia sasa hivi imeharibika. Mkae mlinde ndoa yenu, mkae vizuri, mfurahi. Hamna mtu mbaya sasa hivi wanazaliwa wazuri mpaka wanatamani tena urudi kwenye utoto, lakini hawezi kurudi reverse. Kila siku inavyokucha, unapokucha faili yako inasogea kwa hakimu, siku zako za kwenda huko zinasogea. Hata mtu akishangilia birthday yake, sio useme ni siku ya kushangilia, sio siku ya kushangilia, ni basi tu. Birthday ni faili lako inasogea kwa hakimu, unapisha wengine. Miaka yako uliyokuwa umepangia ya kuishi ndio inapungua, ambayo mtu hajui ni siri. Hujui utaishi miaka mingapi. Kwa hiyo ishini ishini vizuri, ndio hiyo maana niliwaambia radi. Kiokota huku na huku unapunguza listi ya maisha yenu wote. Hiyo tumewachia na amani, mkae mheshimiane. Ni vizuri sana. Unajua mtu unaweza kuongozana na mke wako, unaogopa kumshika mkono kwa sababu una mabinti umeona, ili wasijue kama wewe ni mke wako. Kwani muogope mkeo? Ukipita sehemu aliko wewe shika kabisa mkono. Ili wajue kabisa hili jimbo ni la mtu. Na wewe ukifika sehemu yote kamata mume wako mkono ili usiwaruhusu maadui waanze kuona kama uko free. Mwambie siko free baba.
Sawa.
Na wewe mwambie uko free.
Ni kweli kabisa Aisha. Tuongee na mzee, lakini na mimi ushauri wangu mimi kwanza heshima. Waheshimiane,